Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu kwenye musabaka wa Hajj. Mara nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kutoa fursa kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Africa TV kuweza kujishindia pesa taslim za Tanzania shilingi 70,000 kila siku kwa masiku yote 10 matukufu ya mwezi huu wa Dhulhijja. Na tulianza jana, ulikuwa naye Abubakar Ali, leo uko nami Rajab Msami, niko hapa kwa ajili ya kumtafuta mshindi atakayejinyakulia pesa taslim za Tanzania 70,000 jioni ya leo. 70,000 za Tanzania zitatoka kupitia kipindi hiki cha musabaka wa Hajj, lakini 20,000 pesa taslim za Tanzania zitatoka kupitia ukurasa wetu wa Facebook Africa TV2. Kwa hiyo fursa unayo kule kuweza kwenda kujibu swali letu la leo lililoulizwa. Moja kwa moja bila kupoteza muda, tunaanza na mshiriki wa kwanza kwa siku ya leo kwenye laini ya simu. Assalamu alaikum. Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum. Mshiriki kwenye laini ya simu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Majina yako tafadhali, na unapiga simu kutoka wapi?
Waalaikum salam.
Naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. Naomba unitajie majina yako na unapiga simu kutoka wapi?
Waalaikum salam. Asma Juma kutoka Zanzibar.
Asma, umepunguza sauti ya runinga? Asma,
Naam.
umepunguza sauti ya TV? Asma, kwa mara ya kwanza.
Halo.
Asma,
Naam, naam.
naomba upunguze sauti ya TV ili tuweze kusikilizana. Kama hutoweza, tutalazimika tukutoe hewani, tutoe fursa kwa washiriki wengine. Punguza sauti ya TV tafadhali.
Nishapunguza.
Umeshapunguza sauti ya TV? Asma,
Naam, nishapunguza.
umepunguza eh? Haya, twende. Naomba uchague upande ambao ungependa swali litoke. Tuna maeneo manne: Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Asma,
Naam, naam.
napata tabu sana kukusikia, sijui tatizo ni nini. Naomba uchague upande ambao ungependa swali litoke. Asma, tuna maeneo manne, tuna Hajj, tuna Quran, tuna Sira na Fiqh. Tukuulize swali kutoka upande gani?
Six.
Fiqh. Haya, naomba uchague nambari za swali kutoka upande wa fiqh tafadhali.
Naam.
Naomba uchague nambari ya swali kutoka upande wa fiqh. Tuna maswali namba 1 mpaka 20.
Namba 7.
Swali namba 7 linasema, miongoni mwa sharti za funga ni, namba 1 nia, namba 2 kufuturu kwa wakati, namba 3 kuswali. Naomba jibu la swali hilo.
Namba 1.
Namba 1 nia. Haya, umepata swali hilo, twende swali la pili. Ungependa litoke upande gani?
Naam.
Swali la pili tukuulize kutoka upande gani?
Swali la pili. Swali la pili
Wewe ndio mwenye kuchagua, Hajj, Quran, Sira au fiqh.
kwenye
Changamka kidogo ili wenzio waweze kupata fursa ya kushiriki.
haji.
Kwenye Hajj naomba uchague nambari ya swali.
Kwenye haji.
Tuna namba 1 mpaka 20. Chagua nambari ya swali.
Namba 1.
Swali namba 1 linasema, Hajj ni nguzo ya ngapi ya Uislamu? Namba 1 ya 4, namba 2 ya 3, namba 3 hakuna jibu sahihi.
Naam, rejea tena.
Hajj ni nguzo ya ngapi ya Uislamu? Namba 1 ya 4, namba 2 ya 3, namba 3 hakuna jibu sahihi.
Namba 3.
Namba 3 hakuna jibu sahihi. Haya, tafadhali usikate simu. Hongera, umepata maswali yote mawili.
Namba
Usikate simu ili uweze kurekodiwa. Mtazamaji wa Africa TV, Tunasisitiza unapopiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana na tusipoteze muda mwingi au kutumia nguvu nyingi.
Sura Hija.
Haya, asalamu alaikum kwenye line ya simu.
Sura. Wa alaikum salam.
Karibu, jina lako nani, unapiga simu kutoka wapi?
Bi Mwaka kutoka Zanzibar.
Haya, kutoka Zanzibar. Tuna maeneo manne ya kuuliza swali: Hajj, Quran, Sira na fiqh. Naomba uchague eneo ambalo ungependa tukuulize swali.
Quran.
Quran. Kwenye Quran tuna nambari za maswali 1 mpaka 20. Naomba uchague nambari ya swali tukuulize.
Namba 1.
Swali namba 1 upande wa Quran linasema, ni ipi sura ambayo haina bismillah? Ni ipi sura ambayo haina bismillah? Namba 1 Baqara, namba 2 Tauba, namba 3 Taha.
Namba 2 Tauba.
Namba 2 Tauba. Haya. Twende swali la pili, litoke upande gani? Chagua upande mwingine yoyote na si Quran.
Siki.
Fiqh. Kwenye fiqh naomba uchague nambari ya swali.
Namba 1.
Swali namba 1 kwenye fiqh linasema, idadi ya rakaa za swala ya maiti ni namba 1 4, namba 2 3, namba 3 0.
Na
Idadi ya rakaa za swala ya maiti ni namba 1 4, namba 2 3, namba 3 0.
0.
0. Haya, hongera, usikate simu tafadhali. Umepata maswali yote mawili, unaingia katika orodha ya washindi wetu. Usikate simu ili uweze kurekodiwa. Naam, tunasonga mbele mtazamaji wa Africa TV. Kipindi ni MUSABAQA WA Hajj, kipindi ambacho kinatoa fursa kwako wewe unaifuatilia Africa TV kuweza kujinyakulia pesa taslim za Kitanzania 70,000, kiasi cha pesa ambacho kitakuwa kinatolewa kila siku kuanzia 11 za jioni. Tunaye mshiriki kwenye line ya simu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako tafadhali na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Umu Hamisi kutoka Mbagala, Dar es Salaam.
Ummu Hamis kutoka Mbagala, Dar es Salaam. Haya, tuna maeneo manne ya kuuliza swali: Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Naomba uchague eneo tukuulize swali lako la kwanza.
Fiqh.
Fiqh. Kwenye fiqh kuna nambari za maswali 1 mpaka 20, lakini swali la kwanza na la saba tayari yamekwisha kuulizwa. Chagua nambari nyingine yote nikuulize.
Namba 3.
Swali namba 3 linasema, haja ndogo ya mtoto mdogo wa mwaka mmoja ni najisi?
Naam.
Namba 1 ndiyo, namba 2 hapana, namba 3 kuna ikhtilafu. Una sekunde 15 kujibu swali hilo.
Najisi.
Najisi, maanake umejibu ndio. Haya, twende kwenye swali la pili. Hongera, umepata swali hilo la kwanza. Twende swali la pili, ungependa litoke upande gani? Chagua upande mwingine wote, achana na fiqh ambao tayari tumekwisha kuuliza. Hajj, Quran au Sira?
Ni Qur'an.
Quran. Naomba chague nambari ya swali kutoka upande wa Quran. Naomba namba za maswali kutoka upande wa Quran ili mshiriki aweze kuchagua tafadhali. Namba za maswali kutoka Quran. Naomba chague namba ya swali ili tuweze kuuliza, kama ambavyo unaweza kuona namba kupitia TV yako hapo. Tuna namba 1 mpaka 20. Swali la kwanza pekee ndilo ambalo limekwisha kuulizwa. Chagua nambari yoyote tukuulize swali lako la pili.
Namba 5.
Namba 5 inasema idadi ya sura za Quran ni idadi ya sura za Quran ni namba 1 114, namba 2 120, namba 3 95.
114.
114. Haya, hongera, usikate simu ili uweze kuchukuliwa taarifa zako, na hongera sana, unaingia katika orodha ya washindi wetu kwa siku ya leo.
Naam.
Tunasonga mbele, mtazamaji wa Africa TV, kipindi ni MUSABAQA WA Hajj. Fursa iko kiganjani mwako kuweza kujinyakulia pesa taslim ya Kitanzania shilingi 70,000, kiwango ambacho tunatoa kila siku ndani ya haya masiku matukufu ya Dhulhijja, masiku 10 yote haya. Basi kila siku tutakuwa tunatoa 70,000 kupitia kipindi hiki cha MUSABAQA WA Hajj na 20,000 kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook. Kwa masharti mepesi mawili tu: kwanza uweze kulike ukurasa wetu wa Facebook Africa TV2, lakini pili uweze kusubscribe YouTube channel ya Africa TV2. Tunaye mshiriki kwenye line ya simu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ongeza sauti yako kidogo, alafu tuambie unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Salma, natokea Ukerewe na Ntale.
Unatokea
Ukerewe na Ntale.
Ukerewe. Haya, kutoka Ukerewe tuna maeneo manne ya kuuliza swali.
Tuna eneo la Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Ungependa swali litoke upande gani? Kutoka fiqh. Haya, katika upande wa fiqh tuna nambari za maswali, swali namba 1 mpaka 20, lakini swali namba 1, namba 3 na namba 7 tayari imekwisha kuulizwa. Naomba uchague nambari nyingine yoyote ya swali ni kuuliza swali lako la kwanza.
Namba 2.
Swali namba 2 linasema Zakatul fitri ni zaka baada ya ibada ambayo ni nguzo ya ngapi ya Uislamu? Zakatul fitri ni zaka inayotolewa baada ya ibada ambayo ni nguzo ya ngapi ya Uislamu? Namba 1 nguzo ya pili, namba 2 nguzo ya tatu, namba 3 nguzo ya nne. Kutoka Ukerewe una dakika 14 kujibu swali, una sekunde 14 kujibu swali hilo.
Namba 2.
Namba 2 ni nguzo ya tatu. Haya, hongera. Twende kwenye swali la pili. Ungependa litoke upande gani? Chagua upande mwingine wowote, lakini si upande wa fiqh.
6.
Hutakiwi kurudia upande mmoja mara mbili. Fiqh tayari tumekwisha kuuliza, kwa hiyo tumebakiwa na upande wa Hajj, Quran na Sira. Naomba uchague upande wowote kati ya sehemu hizo tatu ambazo nimekutajia, Hajj, Quran au Sira.
Sira.
Sira. Haya, katika sira tuna nambari za maswali 1 mpaka 20. Chagua nambari nikuulize swali lako la pili na la mwisho. Kama utapata swali hili basi unaingia katika orodha ya washindi wetu. Chagua nambari ya swali nikuulize.
Namba 1.
Swali namba 1 kwenye sira linasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa mwezi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa mwezi gani? Namba 1 Rabiul Awwal, namba 2 Rabiul Thani, namba 3 Ramadhani.
Rabiul Awwal.
Rabiul Awwal. Haya, hongera sana, usikate simu tafadhali ili uweze kuchukuliwa taarifa zako. Umeingia katika orodha ya washindi wetu kwa siku ya leo. Hongera sana sana kutoka Ukerewe. Mtazamaji wa Africa TV, tunasonga mbele. Washindi ambao tunawapata mwisho, tutaendesha draw ambayo itaweza kutupatia mshindi mmoja ambaye atajinyakulia pesa taslimu za Kitanzania 70,000 jioni ya leo. Na zege hailali, jioni hii hii utaweza kuipokea pesa yako taslimu utakayoishinda. Kwenye line tunaye mshiriki mwingine. Assalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Jina lako na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hamisi Muina kutoka Magala, Dar es Salaam.
Hamis kutoka Dar es Salaam. Haya Hamis, tuna maeneo manne ya maswali: Hajj, Quran, Sira na Fiqhi. Swali ungependa kuulizwa kutoka upande gani?
Sisi.
Fiqhi. Haya, naomba uchague nambari ya swali kutoka fiqhi. Tuna namba 4, 5, 6, 8 mpaka 20. Chagua nambari yoyote ya swali tukuulize.
4.
Swali namba 4 linasema nini maana ya khushu kwenye swala? Nini maana ya khushu kwenye swala? Namba 1, nini maana ya khushu kwenye swala? Namba 1, kujitoharisha na maji. Namba 2, unyenyekevu. Namba tatu ukimya.
Namba 1.
Namba 1, kujitoharisha kwa maji. Haya, asante sana kwa kushiriki. Umekosa swali hilo, jaribu tena wakati mwingine. Jaribu tena wakati mwingine. Control.
Namba 3.
Umekosa swali hilo, jaribu tena wakati mwingine.
Haya.
Haya. Control. Picha ya maswali inasumbua kidogo, nadhani HDMI, kwa hiyo naomba tusaidiane kurekebisha ili tuweze kutatua changamoto hiyo. Kwenye laini ya simu haya, naona mtazamaji amepotea huyo kwenye laini ya simu, lakini bado fursa unayo wewe pia mtazamaji wa Africa TV ambao unatufuatilia hivi sasa. Fursa iko kiganjani mwako. Nambari za simu utaziona kwenye mkanda huo kupitia runinga yako, tupigie.
Halo,
Haya, kwenye laini ya simu, assalamu alaikum.
salamu alaikum. Salamu alaikum.
Mtazamaji wa laini ya simu, assalamu alaikum.
Naam. Naitwa Ismaili Juma kutoka Burundi.
Kutoka Burundi, Ismail Juma, karibu sana, na naomba tukuulize maswali kutoka katika upande ambao wewe mwenyewe ndio utakaochagua. Tuna upande wa Hajj, tuna Hajj, tuna Sira, tuna Quran na fiqh. Swali ungependa litoke upande gani? Kutoka Burundi. Mtazamaji kutoka Burundi kwa mara ya kwanza.
Mara ya pili, mara ya tatu, bila shaka mtazamaji wetu kutoka Burundi atakuwa amepotea hewani. Kwa hiyo tunasonga mbele. Fursa unayo wewe ambaye unatufuatilia pia kuweza kujinyakulia pesa taslim za Kitanzania 70,000 kila siku ndani ya masiku haya 10. Jana alipatikana mshindi wa kwanza kabisa akajinyakulia pesa zake taslimu 70,000. Leo atakuwa ni nani? Pengine wewe. Kwenye laini ya simu tunaye mshiriki. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tusikilizane vizuri, sawa?
Haya,
Haya, punguza sauti ya runinga vizuri kabisa, alafu tuambie unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Safia Ibrahim, napiga simu toka Mwanza,
Kutoka Mwanza, Safi Ibrahim. Haya, ungependa swali litoke upande gani? Tuna Haj, Quran, Sira na Fiqhi.
toka Haji.
Haj, kutoka Haj. Haya, tuna nambari za maswali 1 mpaka 20. Naomba chague nambari ya swali nikuulize. Ni swali namba 1 pekee limesha kuulizwa. Kwa hiyo chagua nambari nyingine zozote nikuulize swali.
Nachagua namba 5.
Swali namba 5 linasema wajib wa Haj, yani wajibat ni ngapi? Wajib wa Haj au wajibat za Haj ni ngapi? Namba 1 4, namba 2 7, namba 3 3. Naomba jibu.
Namba 4.
Namba ni yani ni 4, manake namba 1 ndiyo 4, alafu namba 1 manake.
Ndio, namba 1. Ndio, ndio,
Haya, namba 1. Haya, asante sana kwa kushiriki.
ndio.
Umekosa swali hilo eh? Jaribu tena wakati mwingine.
Haya, shukrani.
Haya, shukran sana, shukran sana mtazamaji, tunasonga mbele namna hiyo. Wengine wanakidhi vigezo kwa kupata maswali yote mawili na kuingia katika orodha ya washindi wetu siku ya leo, lakini mwingine akikosa basi unatakiwa ujaribu tena. Mshiriki mwingine kwenye laini ya simu. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jina lako tafadhali, na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Fatma Mohamed, napiga simu.
Fatma Muhammad kutoka Mombasa. Haya, naomba uchague upande ambao ungependa swali litoke.
Naam.
Tuna Haj, Quran, Sira na Fiqhi. Fatma,
Quran.
Quran. Haya, kutoka upande wa Quran, kutoka upande wa Quran naomba uchague nambari ya swali.
Naam.
Tuna namba 1 mpaka 20. Swali namba 1 na namba 5 amekwisha kuulizwa. Naomba uchague nambari ya swali Fatma.
Namba 6.
Swali namba 6 linasema sura fupi zaidi katika Quran ni namba 1 Kauthar, namba 2 Asr, namba 3 Ikhlas.
Suratul Kauthar.
Suratul Kauthar. Haya, umepata swali la kwanza, twende swali la pili. Chagua litoke upande gani? Chagua upande mwingine wote na si Quran.
Fiqh.
Litoke fiqhi. Haya, naomba uchague nambari ya swali kutoka upande wa fiqhi. Tunazo nambari za maswali kama ambavyo unaweza kuziona kupitia runinga yako. Naomba uchague nambari ya swali tukuulize swali lako la pili na la mwisho. Fatma kutoka Mombasa.
Namba 5.
Swali namba 5 kutoka fiqhi linasema ni katika vitenguzi vya udhu isipokuwa, ni katika vitenguzi vya udhu isipokuwa namba 1 haja ndogo, namba 2 manukato, namba 3 damu. Naam?
Isipokuwa
Naam?
manukato.
Manukato. Haya, asante. Umepata maswali yote mawili, hongera sana. Unaingia katika orodha ya washindi wetu kwa siku ya leo. Hongera sana sana sana. Na mtazamaji wa Africa TV, namna hiyo tunasonga mbele, tunasonga mbele. Lengo ni kumpata mtu kujinyakulia 70,000 jioni ya leo. Kwenye laini ya simu mshiriki mwingine. Asalamu alaikum.
Wa salam.
Jina lako tafadhali na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Unazungumza na Abduli kutoka Konde Pemba.
Abduli kutoka Konde Pemba. Haya, Abduli kutoka Konde, tuna maeneo manne: Haj, Quran, Sira na Fiqhi. Swali litoke upande gani?
Nataka fike.
Fiqhi, fiqhi. Haya, tuna maswali kama ambavyo unaweza kuona namba kwenye TV, lakini tuna swali la 6 na swali 8 mpaka 20. Chagua nambari ya swali nikuulize.
Swali la sita.
Swali la 6 linasema
Swali la sita.
Miongoni mwa sababu za mtu kuoga ni namba 1 kutokwa na madhi, namba 2 kushika pombe, namba 3 kutokwa na manii.
Kutoka na manii.
Kutokwa na manii namba 3. Haya, umepata swali la kwanza. Twende swali la pili, litoke upande gani? Chagua upande mwingine wowote na si fiqhi.
Nichague wapi? Katika fiki namba ngapi?
Unatakiwa uchague upande mwingine. Mwanzo umechagua fiqhi, kwa hiyo sasa hivi hutakiwi tena kuchagua fiqhi, unatakiwa uchague katika maeneo mengine matatu ambayo ni Hajj, Quran na Sira. Chagua tukuulize.
Quran.
Kutoka kwenye Quran tuna nambari za maswali kama ambavyo unaweza kuziona. Tuna swali namba 2, 3, namba 4 na tuna swali namba 7 mpaka 20. Chagua nambari ya swali tukuulize swali lako la pili na la mwisho.
Namba 4.
Swali namba 4 linasema, namba 4 linasema ni mwezi gani ndiyo Quran ilianza kuteremshwa?
Namba 4.
Ni mwezi gani ndiyo Quran ilianza kuteremshwa?
Mwezi wa Ramadhani.
Namba 2 mwezi wa Ramadhan. Namba 2 mwezi wa Ramadhan. Hongera, umepata maswali yote mawili bwana. Usikate simu uweze kusajiliwa, unaingia katika orodha ya washindi wetu kwa siku ya leo. Hongera sana, endelea kufuatilia kipindi uone mustakabali wa ushindi wako.
Haya sana.
Je, 70,000 inakuja kwako au inakuwaje? Namna hiyo, mtazamaji wa Africa TV, muda unasonga mbele na fursa iko kiganjani mwako. Nambari za simu zinaonekana kwenye runinga yako, tupigie uweze kushiriki. Kwenye line ya simu tunaye mshiriki. Asalamu alaikum.
Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana vizuri, alafu tuambie unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya TV, nisikilize kwenye simu na si kwenye TV. Nisikilize kwa kupitia simu ili tuweze kusikilizana vizuri.
Aya, hamna shida.
Punguza sauti ya TV mpaka mwisho.
Tayari kiongozi.
Haya, niambie unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Omari Isa kutoka Muheza, Tanga.
Omari kutoka Muheza, Tanga. Tuna maeneo manne Omari yaliyosheheni maswali ya kukuuliza wewe. Tuna eneo la Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Ungependa swali litoke upande gani Omari?
Napenda swali litokee upande wa haji.
Hajj. Haya, kwenye upande wa Hajj tuna maswali 20, namba 1 mpaka 20, lakini ni namba 1 na namba 5 pekee ambayo yameshaulizwa. Kwa hiyo chagua nambari nyingine yoyote nikuulize.
Namba 7 hapo, naomba swali litokee namba 7.
Swali namba 7 linasema, swali namba 7 linasema kuizunguka Alkaaba mara 7 huitwa, kuizunguka Alkaaba mara 7 huitwa namba 1 tawaf, namba 2 sa'i, namba 3 rami. Naomba jibu.
Namba 1.
Namba 1. Omari, naomba upunguze sauti ya runinga, nisikilize kupitia simu Omari, usinisikilize kupitia TV yako.
Ndiyo, namba 1.
Sawa eh? Nisikilize kupitia simu. Haya, twende eneo la pili. Ungependa swali lako la pili litoke upande gani?
Ndiyo.
Eh?
Nataka litokee fiki.
Ungependa litoke kwenye upande wa fiqh eh? Haya, tuna swali namba 8 mpaka 20.
Fiki.
Naomba uchague nambari ya swali kwenye fiqh tukuulize.
Namba 9 hapo.
Swali namba 9 linasema
Ndiyo.
funga ni funga ya tarehe 9 Dhulhijja. Ni funga ya tarehe 9 Dhulhijja. Namba 1 Ashura, namba 2 Arafa, namba 3 Hijra.
Arafa.
Arafa namba 2. Haya, hongera bwana, umepata maswali yote mawili. Usikate simu ili taarifa zako ziweze kuchukuliwa. Naendelea kufuatilia kipindi ili ufahamu mustakabali wa ushindi wako.
Asante kwa hiyo.
Asante sana. Na tunaye mshiriki mwingine kwenye line ya simu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Niko Zanzibar.
Uko Zanzibar. Jina lako nani?
No?
Jina lako nani?
Jina Ummu Zainab.
Nani?
Ummu Zainab.
Ummu Zainab kutoka Zanzibar. Haya, Ummu Zainab, tuna maeneo manne: Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Swali litoke upande gani Ummu Zainab?
Hai.
Hajj. Haya, naomba uchague nambari ya swali. Tuna swali namba 1 mpaka 20, lakini ni swali la kwanza na la 5 na la 7 ndio ambayo tayari yamekwisha kuulizwa. Chagua nambari nyingine yote ya swali tukuulize.
11.
Swali namba 11.
11.
Swali namba 11. Swali namba 11 linasema siku ya Tarwiya ni siku ya ngapi ya Dhulhijja? Namba 1 siku ya 7, namba 2 siku ya 6, namba 3 siku ya 8.
Namba 8,
Siku ya 8 au namba 8? Tuna namba 1 ni siku ya 7, namba 2 siku ya 6, namba 3 siku ya 8.
Siku ya 8.
Siku ya 8.
Namba 3.
Namba 3. Haya, umepata swali la kwanza. Twende kwenye swali la pili. Ungependa litoke upande gani? Chagua upande mwingine na si Hajj.
Qur'an.
Quran. Kwenye upande wa Quran tunazo nambari za maswali 1 mpaka 20, lakini swali la kwanza, la 4, la 5, la 6 tayari yamekwisha kuulizwa. Chagua nambari nyingine ya swali nikuulize.
20.
Swali namba 20 nasema, nini maana ya sura za Madina? Nini maana ya sura za Madina? Namba 1 zilizoshuka kabla ya hijra, namba 2 zilizoshuka baada ya hijra, namba 3 zote sahihi.
Baada zilizoshuka baada ya hijra.
Zilizoshuka baada ya hijra. Hongera, umepata maswali yote mawili. Tafadhali usikate simu ili uweze kuchukuliwa taarifa. Naam, asante kwa kushiriki kila ambaye umeshiriki, na tunaendelea kupokea simu zenu washiriki. Kwenye line ya simu tunaye mshiriki huyo hapa. Asalamu alaykum. Kwenye line ya simu, asalamu alaykum. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Jina lako tafadhali, na unapiga simu kutoka wapi? Jina lako nani, unapiga simu kutoka wapi? Naomba ututajie majina yako na unapiga simu kutoka wapi? Naona mtandao kidogo unasumbua kwa mwenzetu huyo ambaye alikuwa anashiriki. Fursa bado nayo wewe pia ambaye unafuatilia kipindi hiki cha musabaka wa Hajj, fursa iko kiganjani mwako. Chukua maamuzi, piga simu kwa nambari za simu unazoziona kupitia katika mkanda kwenye runinga yako hapo. Kwa nambari hizo tupigie simu, alafu moja kwa moja utapata fursa ya kuweza kushiriki musabaka wa Hajj, na tutakuuliza maswali mawili. Ukiyapata yote unaingia katika orodha ya washindi wetu, orodha ambayo ndiyo tutakayoitumia mwisho wa kipindi kuweza kumpata mshindi mmoja wa kuweza kujinyakulia pesa taslimu za Kitanzania 70,000. 70,000 ni mshindi mmoja atayeweza kupata pesa hiyo leo. Haya, kwenye line tunaye mshiriki mwingine. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yako tafadhali, na unapiga simu kutoka wapi?
Ali Khamis Nasr kutoka Chanika, Dar es Salaam.
Kutoka Chanika, Dar es Salaam. Sheikh Ali, karibu bwana. Tuna maswali kutoka maeneo manne: Hajj, Quran, Sira na fiqh. Tukuulize swali kutoka upande gani?
Kwenye fiqhi.
Kwenye fiqh. Haya, tuna maswali namba 8, 10, 11 mpaka 20. Tukuulize swali namba ngapi?
Namba 9.
Swali namba 9 limekwisha kuulizwa. Tuna namba 8, namba 10 mpaka 20.
Namba 8.
Namba 8 linasema, mtoto mchanga akifa anaswaliwa? Namba 1 ndiyo, namba 2 hapana, namba 3 kuna ikhtilafu.
Ndiyo.
Ndiyo. Haya, umepata swali la kwanza, twende kwenye swali la pili. Naomba uchague kutoka upande mwingine wowote na si fiqhi. Kuna Hajj, Quran na Sira. Tukuulize kutoka wapi?
Kwenye Quran.
Quran. Kwenye Quran tunazo nambari za maswali, namba 2, namba 3, 7, 8, 9, 10, 11 mpaka 19. Chagua nambari tukuulize.
Namba 3.
Swali namba 3 linasema hivi: jina la mwanamke lililotajwa katika sura ya Quran. Namba 1 Mariam, namba 2 Fatima, namba 3 Khadija.
Mariam.
Namba 1 Haya, hongera bwana, umepata maswali yote mawili, unaingia katika orodha ya washindi wetu wa siku ya leo.
Namba Mariam.
Endelea kufuatilia kipindi, usikate simu, taarifa zako zichukuliwe, lakini endelea kufuatilia kipindi uweze kujua mustakabali wa ushindi wako. Pengine 70,000 ikaja Chanika leo. Kwenye line ya simu tunaye mshiriki mwingine. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Jina tafadhali, na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Matar kutoka Konde, Pemba.
Kutoka Pemba. Mathar. Haya, jina lako nani?
Eh?
Sijakupata vizuri kwenye.
Matar, Matar.
Haya, tuna maeneo manne: Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Swali litoka upande gani?
Qurani.
Qurani. Kwenye Quran tuna nambari za maswali, tuna namba 2, namba 7 mpaka namba 19.
Chagua nambari tukuulize.
Namba 7.
Swali namba 7 linasema hivi: neno la kwanza kuambiwa mtume kama wahi lipo katika sura. Neno la kwanza kuambiwa mtume kama wahi lipo katika sura. Namba 1 Suratul Ikhlas, namba 2 Suratul Qariya, namba 3 Suratul Alaq.
Alaqa.
Haya, Suratul Alaq umepata. Twende swali la pili. Naomba uchague upande wa ambao ungependa swali hilo litoke, lakini usichague Qur'an. Tuna Hajj, Sira na Fiqh.
Fikhi.
Fiqh. Haya, kwenye fiqh tunayo maswali kuanzia namba 10 mpaka namba 20. Chagua swali tukuulize.
Namba 7.
Tuna 10 mpaka 20, yani 1 mpaka 9 amekwisha kuulizwa.
11.
11 linasema wote hawa hupewa urithi isipokuwa, wote hawa hupewa urithi isipokuwa namba 1 mke.
Upewa wigi.
Urithi, urithi, urithi.
Ndio.
Namba 1 mke, namba 2 mtoto, namba 3 mzazi mwenza.
Mke.
Wote hawa hupewa urithi isipokuwa namba 1 mke, namba 2 mtoto, namba 3 mzazi mwenza.
Mzazi mwenza.
Mzazi mwenza. Haya, umepata maswali yote mawili. Hongera sana, usikate simu, taarifa zako zichukuliwe, alafu endelea kufuatilia kipindi ili uweze kujua mustakabali wa ushindi wako. Tunasonga namna hiyo, mtazamaji wa Africa TV, na tunaye mshiriki mwingine kwenye line ya simu. Assalamu alaikum. Kwenye line ya simu, assalamu alaikum. Kwenye line, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jina lako na unapiga simu kutoka wapi?
Aziza Omari kutokea Dar es Salaam.
Aziza kutoka Dar es Salaam. Sehemu gani Dar es Salaam Aziza?
Tabata.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam. Haya Aziza, tuna maeneo manne: Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Kote huko kuna maswali. Swali utakalokuuliza ungependa litoke upande gani?
Fiki.
Kwenye fiqh. Haya, tuna namba 10, 12, 13 mpaka 20. Chagua nambari ya swali tukuulize.
Namba 10.
Swali namba 10 linasema hivi: nguzo za swala ni ngapi? Nguzo za swala ni ngapi? Namba 1 14, namba 2 7, namba 3 18.
14.
14 namba 1. Haya, umepata Aziza, twende swali la pili. Swali la pili ungependa litoke upande gani ukiacha fiqh?
Hija.
Haya, kwenye upande wa haji swali linasema, chagua nambari ya swali. Tuna swali namba 2, 3, yani tuna swali namba 1 mpaka 20, lakini swali namba 1, namba 5, namba 7 na namba 11 ndio yameulizwa. Chagua nambari nyingine yoyote kinyume na hapo nikuulize.
Namba 2.
Swali namba 2 linasema hivi: nguzo za haji ni ngapi? Nguzo za haji ni ngapi? Namba 1 3, namba 2 4, namba 3 5.
5.
Haya, namba 5, namba 3. Asante kwa kushiriki Aziza, umekosa swali la pili. Kwa hiyo nikusihi ujaribu tena wakati mwingine. Bahati yako leo naona haikuwa nzuri. Jaribu tena wakati mwingine. Tunaendelea mtazamaji wa Africa TV, muda unazidi kuyoyoma na orodha ya washindi wetu inazidi kuongezeka kwa washindi kuendelea kupatikana. Tunaye mshiriki mwingine kwenye laini ya simu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina tafadhali na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rahma Osman kutoka Buguruni, Dar es Salaam.
Kutoka Buguruni. Rahma.
Rahma.
Haya, Rahma kutoka Buguruni, tuna maeneo manne. Tuna Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Tukuulize kutoka upande gani Rahma?
Haji.
Hajj. Haya, kwenye kutoka upande wa Hajj tuna maswali namba 1 mpaka 20. Swali la kwanza, la 5, la 7, la 11 ameshaulizwa. Chagua wewe namba gani tukuulize.
La saba.
Swali la ngapi?
La saba.
La 7 limeshaulizwa Rahma.
La tano.
La 5 limeshaulizwa Rahma. Tuna namba 8 mpaka 20.
La sita.
Swali la 6 linasema hivi: miongoni mwa nguzo za Hajj ni, miongoni mwa nguzo za Hajj ni namba 1 kuvaa ihram, namba 2 kulala Mina, namba 3 kufanya sa'i. Naomba jibu sahihi.
Rudia.
Miongoni mwa nguzo za Hajj ni namba 1 kuvaa ihram, namba 2 kulala Mina, namba 3 kufanya sa'i.
Rahma, namba 1 kuvaa ihram.
Namba 1.
Haya Rahma, asante kwa kushiriki. Jaribu tena wakati mwingine, umekosa swali hilo la kwanza. Kesho ni siku, panapo majaliwa ya Allah, unaweza ukashiriki tena na pengine ukajinyakulia wewe hiyo 70,000. Tunaye mshiriki mwingine.
Halo, habari.
Habari salama bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Hapo unaongea na Abu Nusaiba kutoka mkoani Morogoro.
Abu Nusaiba kutoka Morogoro. Haya Abu Nusaiba, karibu. Tuna maeneo manne ya kukuuliza swali. Tuna eneo la kwanza ni Hajj, eneo la pili Quran, la tatu sira, la nne fiqh.
Sawa.
Ungependa swali litoke upande gani?
Sira.
Sira. Haya, kutoka katika upande wa sira tuna maswali 1 mpaka 20. Swali la kwanza pekee ndilo liloulizwa. Chagua nambari nyingine yote ya swali.
Namba 2.
Namba 2 inasema hivi: jina la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni? Namba 1 Abdullah ibn Maktum, namba 2 Abdullah ibn Abdul Muttalib, namba 3 Abdullah ibn Zubair.
Namba 2.
Namba 2 Abdullah ibn Abdul Muttalib. Haya, swali la pili litoke upande gani bana? Tuna Hajj, Quran na fiqh.
Qur'ani.
Kutoka katika Quran tuna swali namba 2, alafu tuna swali namba 8 mpaka 19.
Qur'ani.
Chagua nambari ya swali katika hizo, tukuulize swali lako la pili na la mwisho.
Namba 2.
Swali namba 2 linasema hivi: ni sura inayoelezea kisa cha vijana wa mapangoni. Namba 1 Suratul Nas, namba 2 Suratul Kahf, namba 3 Suratul Baqara.
Suratu Kahfi.
Suratul Kahf. Haya, hongera, umepata swali hilo. Hongera sana, umepata maswali yote mawili, unaingia katika orodha ya washindi wetu kwa siku ya leo. Hongera sana, endelea kufuatilia kipindi, usikate simu uweze kuchukuliwa taarifa, lakini endelea kufuatilia kipindi ili ufahamu mustakabali wa ushindi wako. Tunasonga mbele, mtazamaji wa Africa TV. Fursa ipo kiganjani mwako, fursa ipo kiganjani mwako. Piga simu uweze kushiriki, piga simu uweze kushiriki. Pengine wewe ndio ukawa mshindi wetu wa pesa taslimu za Tanzania 70,000 jioni ya leo. Jioni hii hii mshindi wetu atakwenda kupata pesa yake taslim 70,000. Zege hailali. Lakini nikukumbushe tu, unaweza pia kuendelea kujibu swali lililowekwa katika ukurasa wetu wa Facebook, ambapo huko pia itatoka pesa taslim ya Tanzania 20,000. Draw yake tutaweza kuiendesha mubashara hapa mwishoni mwa kipindi hiki. Tutaweza kufahamu mshindi kutoka katika ukurasa wa Facebook pia. Kwenye laini ya simu tunaye mshiriki. Assalamu alaikum.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Majina yako na unapiga simu kutoka wapi?
Wa alaikum salam.
Jina lako nani, unapiga simu kutoka wapi?
Hamida kutoka Lushoto.
Unatoka Lushoto. Haya, kutoka Lushoto tuna Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Suali unatoka Lushoto, nimekusikia vizuri.
Lushoto.
Nakwambia tuna maswali kutoka upande wa Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Tukuulize swali kutoka upande gani?
Haji.
Tukuulize swali kutoka upande gani?
Haji.
Kutoka Hajj. Haya, kutoka Hajj tunao nambari za maswali, tunazo nambari za maswali kutoka upande wa Hajj.
Haji.
Control, naomba maswali kutoka Hajj. Tuna maswali namba 1 mpaka 20, lakini swali la kwanza, la pili, la tano, la sita, la saba na 11 tayari ameshaulizwa. Chagua nambari nyingine tukuulize. Mtazamaji kutoka Lushoto, nasubiri uchague nambari ya swali nikuulize.
La tisa.
Swali namba 9 linasema Hajj zipo aina ngapi?
La tisa.
Ama kuna aina ngapi za Hajj? Namba 1 4, namba 2 2, namba 3 3. Una sekunde 15 kujibu swali hilo.
Moja.
1. Haya, umepata swali la kwanza hilo. Twende swali la pili. Chagua upande mwingine wote, lakini si upande wa Hajj. Quran, Sira au fiqh?
Sira.
Sira. Haya, kutoka katika upande wa sira, naomba uchague nambari ya swali. Tuna swali namba 3 mpaka 20.
Namba 5.
Namba 5 linasema hivi: wote hawa walimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Namba 1 Halima, namba 2 Thuwaiba, namba 3 Juwairia. Kutoka Lushoto na sekunde 15 kujibu swali hilo eh?
Namba 3.
Namba 3 Juwairia. Haya, hongera, umepata maswali yote mawili eh? Usikate simu uweze kurekodiwa taarifa zako, lakini endelea kufuatilia kipindi mpaka mwisho ufahamu mustakbali wa ushindi wako. Mtazamaji wa Africa TV, leo tutakwenda kutoa pesa taslimu za Tanzania 70,000 jioni hii ya leo. Kwenye laini ya simu tunaye mshiriki. Asalamu alaikum. Mshiriki kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yako na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Naitwa Saadi Suleimani kutokea Iringa.
Kutoka Iringa. Jina Tabu
Saadi Suleimani.
Saadi. Saadi.
Naam.
Haya bwana Saad Suleiman, tuna maeneo manne: Haj, Quran, Sira na Fiqi. Swali litoke upande gani bwana Saad?
Quran.
Quran. Tuna namba 8, 9, 10, 11 mpaka 19.
Naam.
Chagua nambari ya swali nikuulize bwana Saad.
Namba 10.
Swali namba 10 linasema hivi: ni sura gani tunaisoma kila Ijumaa? Namba 1 Kahfi, namba 2 Masad, namba 3 Maryam.
Suratul Kahfi.
Suratul Kahfi. Haya, hongera, umepata namna hiyo. Twende swali la pili, chagua upande mwingine wowote ule, lakini si Quran. Haj, Sira, Fiqh.
Twende kwenye sira.
Kwenye sira. Haya, kwenye sira tuna nambari za maswali kutoka swali namba 3 mpaka 20. Swali namba 5 limeshaulizwa, tuna 3 mpaka 20 kasoro 5.
Namba 8.
Swali namba 8 linasema hivi: Mtume alikuwa na miaka mingapi alipofariki mama yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani wakati mama yake anafariki? Namba 1 miaka 8, namba 2 miaka 6, namba 3 miaka 4.
Miaka 6.
Miaka 6. Namba 2. Hongera bwana, umepata maswali yote mawili, unaingia kwenye orodha ya washindi wetu wa siku ya leo. Endelea kufuatilia kipindi, utafahamu mustakbali wako umekuwaje kuwaje. 70 inakuja huko au vipi? Haya, mtazamaji wa Africa TV, fursa ipo kiganjani mwako. Tupigie simu, tupigie simu, tutakuuliza maswali mawili. Ukiyapata yote maswali mawili, unaingia katika orodha ya washindi wetu, orodha ambayo ndiyo ambayo tutaitumia kuweza kutupatia mshindi atakayejinyakulia 70,000 pesa taslim za Kitanzania. Na kwa sababu ya muda tutakuwa na simu moja tu ya mwisho, simu moja ya mwisho ambayo ni hii hapa. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina lako na unapiga simu kutoka wapi?
Mohsin Hamis kutoka Zanzibar.
Muhsin Hamis kutoka Zanzibar. Muhsin, tuna maswali kutoka katika upande wa Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Swali kutoka upande gani bwana Muhsin?
Fiqh.
Fiqh. Kutoka katika upande wa fiqh, Muhsin, nambari za maswali katika upande wa fiqh, nambari za maswali, chagua swali kutoka katika namba. Control, naomba nambari za maswali kutoka upande wa fiqh. Fiqh, maswali kutoka upande wa fiqh. Haya bwana Muhsin, tuna swali namba 12 mpaka 20. Swali namba 20 linasema hivi: hukumu ya kula nyama nyoka wa baharini. Hukumu ya kula nyama nyoka wa baharini. Namba 1 inafaa, namba 2 haifai, namba 3 makruh. Naam,
Namba 1 inafaa.
inafaa. Haya, umepata swali hilo. Twende swali la pili. Ungependa litoke upande gani? Chagua upande mwingine na si fiqh.
Quran.
Quran. Haya, kutoka katika upande wa Quran tuna swali namba 8, 9 halafu 11 mpaka 19. Chagua nambari ya swali tukuulize.
19.
19. Swali namba 19 linasema ni sura gani ina sajda mbili? Ni sura gani ina sajda mbili? Namba 1 Surat Al-Alaq, namba 2 Al-Hajj, namba 3 Al-Imran. Muhsin? Naam.
Suratu Sajda.
Namba 1 ni Suratul Alaq, namba 2 Suratul Hajj, namba 3 Surat Al-Imran. Naomba jibu kati ya sura hizo.
Suratul Hajj.
Suratul Hajj. Haya bwana Muhsin, umepata maswali yote mawili, unaingia katika orodha ya washindi wetu kwa siku ya leo. Tafadhali usikate simu, uchukuliwe taarifa zako. Mtazamaji wa Africa TV na mshiriki wetu huyo Muhsin kutoka Zanzibar, yeye ndiye anayekuwa wa mwisho na anayetuhitimishia katika upande wa simu za washiriki wa kushiriki katika musabaka wa Haji. Tunao washindi wengi, kama unajifahamu wewe ni miongoni mwa washindi ambao umepata maswali yote mawili katika kipindi cha leo, basi kaa kwa umakini kwa sababu muda si mrefu tutakwenda kumfahamu mshindi wetu kwa siku ya leo ambaye anaweza kujinyakulia pesa taslim za Tanzania 70,000. Nikumbushe pia tutaendesha draw mubashara hapa ili kuweza kumpata mshindi wetu wa swali lililoulizwa katika ukurasa wa Facebook wa Africa TV2. 20,000 katika upande wa Facebook, lakini 70,000 kutoka katika kipindi mubashara hapa tutaweza kuwafahamu washindi wote wawili kwa siku ya leo. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi ili tukirejea moja kwa moja tuelekee katika kuendesha draw zote mbili ili tuweze kupata washindi watakaojinyakulia pesa taslimu za Tanzania jioni ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami, endelea kubaki nasi. Naam, karibu tena mtazamaji wa Africa TV. Baada ya mapumziko hayo mafupi, bado tuko kwenye musabaka wa Haji na sasa tumeingia katika awamu ya pili ambayo ndio awamu nzuri kabisa au tamu zaidi, kwa sababu tunakwenda kuwafahamu washindi wote wawili kwa siku ya leo. Mshindi wa 70,000 kupitia katika orodha ya washindi wengi ambao wamepata maswali yote mawili walioulizwa katika kipindi cha leo, lakini halikadhalika kwa pamoja mubashara hapa tutakwenda kumtafuta mshindi wa 20,000 pesa taslimu za Tanzania kutoka katika swali lililowekwa kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Africa TV2. Kwa kwanza tumfahamu mshindi wetu wa leo wa pesa taslimu za Tanzania shilingi 70,000. Nayo bakuli hapa ndogo ambayo ina karatasi za majina ya washindi wote ambao wamepata maswali yote mawili siku ya leo, na kwa haraka haraka tu tunao washindi 12. 12 ndio ambao walipata maswali yote mawili. Leo tutakuwa naye Saleh. Saleh miongoni mwa timu yetu production, cameraman huyu na editor Saleh atakuja katika zoezi moja tu hapa kuweza kutuchagulia jina moja au karatasi moja ambayo ndio itatueleza jina la mshindi wetu kwa siku ya leo. Inua shingo juu, zungusha vizuri karatasi hizo. Haya, tupatie karatasi moja hapo. Asante sana Saleh kwa kuweza kutupatia mshindi wetu wa siku ya leo. Na siku ya leo 70,000 pesa taslim za Kitanzania, shilingi 70,000 pesa taslim za Kitanzania, kama ilivyokuwa kawaida ya Saleh. 70,000 pesa taslim za Kitanzania zinakwenda kwa Ummu Zainab Khamis kutoka Zanzibar. Ummu Zainab Khamis kutoka Zanzibar. Hii ndio kawaida ya Saleh bana. Saleh akija mara nyingi washindi wanakuwa wanatoka Zanzibar. Kwa hiyo hongera sana Ummu Zainab Khamis kutoka Zanzibar, umejinyakulia pesa taslimu za Kitanzania 70,000 kutoka katika musabaka wa Hajj. Pesa yako itatumwa jioni ya leo, nadhani kabla haijafika wakati wa magharibi hivi, basi utakuwa ushapata pesa taslimu za Kitanzania 70,000. Tutakutumia kupitia simu yako au kwa maelezo ambayo utaweza kutupa. Tutakupigia simu ili kuweza kuwasiliana nawe, utupe faida, utupe taarifa zaidi. Lakini kwa sasa tunakupongeza, hongera sana kwa kuweza kuibuka mshindi wetu siku ya leo, siku ya pili katika siku 10 ambazo tutakwenda kutoa shilingi 70,000 kila siku. Haya, hiyo ilikuwa ni upande wa musabaka wa Hajj kwa kupitia kipindi hiki, na sasa moja kwa moja tuende katika ukurasa wetu wa Facebook wa Africa TV2 ambapo kunatoka 20,000 pesa taslimu za Tanzania kila siku kwa kujibu swali linalokuwa limewekwa katika ukurasa wetu, kama ambavyo unaweza kuliona hapa swali la leo. Swali La leo Dhulhijja, ambalo swali linasomeka miongoni mwa nguzo za hija, miongoni mwa nguzo za hija: A, kulala Mina; B, kusimama Arafa; C, kunyoa au kupunguza nywele; D, kurusha mawe. Alafu chini yamewekwa masharti yetu mawili pale. Hakikisha unakamilisha masharti yafuatayo: moja, kulike page yetu ya Africa TV2. Namba 2 ni kusubscribe YouTube channel yetu Africa TV2. Hilo ndilo lilikuwa swali na watu wengi wamejitokeza katika kulijibu swali hili ili kuhakikisha wanajinyakulia pesa taslimu za Kitanzania 20,000. 20,000. Kumradhi sikusoma sharti namba 3 ilikuwa halionekani vizuri, ambalo ni kushare posti hii. Sharti namba 3 ni kushare posti hii. Lazima posti hii uwe umeishare. Hili ndio sharti letu namba 3. Kwa hiyo yote masharti tutaweza kuyazingatia, japo kwa upande wa kusubscribe YouTube ya channel yetu ya YouTube tutalifuatilia bila kuonekana hapa, lakini haya mawili ndiyo ya msingi zaidi ambayo tunaweza tukayaona kwa pamoja. Hapa twende tukaone, kuna comment za watu 101 ndio wamelijibu swali hilo. Twende tukaone baadhi ya watu wamejibu vipi. Alabri kuto yeye anasema anaitwa Ghanima, nipo Zanzibar. Jibu ni hajaweka jibu, kaweka namba yake ya simu pale. Haya, mwingine anasema jawabu ni B, Hassan Konde Vaneboy huyo. Haya, mwingine anaitwa Shumi Salim anasema salamu alaikum, jibu ni B. Mwingine yeye anaitwa Abu Bizo, jibu B. Abu Zamir anaitwa. Mwingine Princess Boat anasema anaitwa Hussein Muhammad, jibu ni B. Huku Ibn Hashimi Alamud Hashimi anasema jibu langu ni sasa ile sijui ni C au vipi, nadhani kutakuwa kuna shida kwenye kutype. Lakini Ali Ahmadi anasema anaitwa Ali Said, nipo Zanzibar, jibu ni kusimama Arafa. Jibu ni kusimama Arafa. Huku Ismail Juma kutoka Burundi huyu anasema jibu ni B, kusimama Arafa. Haya, hayo ndiyo baadhi ya majibu katika watu ambao wameshiriki kujibu swali hili lililowekwa katika ukurasa wetu wa Facebook. Sasa moja kwa moja twende tukaendeshe draw ili tuweze kumpata mshindi wa shilingi za Kitanzania pesa taslim 20,000. Masharti yetu mawili tutayakagua hapa. Haya, moja kwa moja tunabonyeza start ili tuweze kupata mshindi wetu. Majina kama unavyoona yanakuja yanakuja yanakuja, na jina moja ni hilo hapo. Mshindi wetu leo ni Halima Sakala. Hatujamuidhinisha kuwa mshindi moja kwa moja mpaka tuende kufahamu kuwa je, masharti yetu tuliyoyaweka amekidhi vigezo kwa kufata masharti yote. Halima Sakala, Halima Sakala, jibu ni B. Anaitwa Halima Sakala. Twende tuone kama kwanza ame like ukurasa wa Africa TV. Halima Sakala, Halima Sakala likes, ame like ukurasa wetu wa Africa TV. Haya, kimbembe kwenye kushare, kwenye kushare Halima bwana ameumia hapo, hajashare. Twende tukapate mshindi wetu mwingine. Lazima masharti mawili ya kudhihirika hapa tuweze kuyaona. Tunabonyeza start, majina yanakuja, tumpate mshindi ambaye amekidhi vigezo vyote viwili ambavyo vinaweza kudhihirika. Tumempata hapa Adsaha Said, Adsaha Said, Adsaha Said. Twende tukaangalia Adsaha vipi, amekidhi vigezo vyote tulivyoviweka ili aweze kujinyakulia pesa taslimu za Kitanzania 20,000. Adsaha Said, Adsaha bwana, Adsaha Said. Haya, Adsaha, twende Adsaha. Haya, Adsaha hajashare, alishare swali la mwisho la Ramadhani. Haya, Adsaha bwana, umekosa. Twende tena tubonyeze tena start ili tuweze kupata mshindi. Lazima tupate mshindi ambaye amekidhi vigezo vyetu vyote viwili. Haya, huyu ni Abubakar Ali. Abubakar Ali yupi huyu? Maanake vigezo na masharti lazima vizingatiwe bwana. Haya, Abubakar Ali, twende. Kama tutaona ni Abubakar Ali wa Africa TV, itabidi tutafute mshindi mwingine. Hapana, sio Abubakar Ali wa Africa TV. Haya, twende tukaone Abubakar Ali. Abubakar Ali, shusha tu hapo tuone kwenye kushare kwanza. Shusha. Kaumia Abubakar Ali. Hajashare posti hiyo. Twende tutampata aliyeshare. Tutampata mshindi ambaye ameshare.
Haya, tumesha start hapo, majina yanapita na mshindi mwingine ni Abu Quraidha Abdurrahman Arifai. Twende tukaone Abu Quraidha yeye vipi? Abu Quraidha, Abu Quraidha. Haya, Abu Quraidha huyo hapo aliweka jawabu lake. Twende tuone ameshare Abu Quraidha. Abu Quraidha nadhani ni miongoni ambao hawajashare. Haya, mpaka tutampata aliyeshare leo, mpaka tutampata. Na tunasisitiza tu mtazamaji, unaposhiriki tafadhali zingatia masharti na vigezo. Mzee Michoko, Mzee Michoko. Haya, twende tukaone Mzee Michoko vipi, amekidhi vigezo? Haya, Mzee Michoko huyo hapo. Mzee Michoko bwana ndio mshindi wetu huyo. Mzee Michoko kigezo cha kushare ameshare. Kigezo cha kulike Mzee Michoko Amelike Mzee Michoko. Ndio mshindi wetu wa pesa taslimu za Tanzania 20,000 kwa siku ya leo Jumanne ya tarehe 13 Julai katika mfululizo wa maswali yetu ya Dhulhijja kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Africa TV2 ambayo yanatoa fursa ya mshindi kuweza kupata shilingi 20,000. Mshindi wetu wa leo ni Mzee Michoko. Tunakumbusha tu tafadhali, mambo matatu ya kuzingatia ni pamoja na kuzingatia masharti yetu ambayo tumeweka, ikiwa ni kulike ukurasa wetu wa Facebook wa Africa TV, kusubscribe channel yetu ya YouTube Africa TV2, na mwisho ni kushare post ambayo inakuwa imeuliza lile swali, ushare ile post. Hivyo ndivyo vigezo vyetu, lakini tunakumbusha yote anayeshiriki katika kujibu swali kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Africa TV basi ahakikishe akaunti yake ya Facebook iwe iko public, asiifunge, kwa sababu akiifunga tutashindwa kujiridhisha katika upande wa vigezo kuwa amekidhi masharti yetu ambayo tumeyaweka. Haya, muda umekimbia. Mimi naitwa Rajab Msami. Hongera sana kwa Ummu Zainab Khamis kutoka Zanzibar. Ummu Zainab Khamis kutoka Zanzibar. Nikukumbushe tu swali katika upande wa ukurasa wetu wa Facebook linapostiwa kuanzia 2 kamili asubuhi, alafu 11 jioni tunaweza kumpata mshindi hapo. Nikukumbushe tu vigezo na masharti vitazingatiwa sana kama ambavyo umeona tumeweza kufanya hapa, lakini panapo majaliwa ya Allah pia tutakutana 11 kamili za jioni kesho. Tutakuwa naye Abubakar Ali insha Allah, alafu ataweza kupatikana mshindi mwingine wa pesa taslimu za Tanzania 70,000. Tunayo neema hii kwa idhini ya Allah kwa siku zote 10 za mwezi wa Dhulhijja. Siku mbili hizi hapa tumezidiriki. 8 tunamwomba Allah tujalie tuwe hai ili tuweze kuwapata washindi wengine insha Allah. Mimi naitwa Rajab Msami, sina la ziada. Nikutakie jioni njema na ufuatiliaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV. Kumbushe tu 3 kamili za usiku leo utakuwa naye Ayub Mgema kwenye Daktari Wako, usikose. Asante sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.